Tu aina ya muziki pia sometime kufanya creativity kubwa kwa sababu ya kutoa project kubwa, huwezi kukurupuka tu. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimeelezwa ili mziki wako ufike mbali zaidi ni kwamba unatakiwa uoe. Mwijaku ameshauri uoe. Wewe kwa kweli unalichukuliaje?
Nani Mwijaku eh?
Yes.
Ah, sawa inshallah, ndoa ni kitu cha heri bwana. Ikitokea basi mniombee heri ndugu zangu. Hata mimi pia natamani kutimiza ndoa. Yeah.
Richard, management uliopo sasa hivi watu wanasema imedeal sana na movies, na Richard ni mtu ambaye alikuwa kwenye management ambayo ni kubwa, au yeye anaujua sana mziki kuliko management yake. Unadhani partnership yako wewe na Pilipili Mania inaweza ikafanya mziki wako uende mbali zaidi?
Kwenda mbali kwa msanii ni naamini sana msanii kichwa chake mwenyewe. Meneja wa kwanza kwa msanii ni msanii mwenyewe. Mimi ndo nataka nifike wapi au mimi ndo nakimbilia ndoto zangu kuona nawezaje kufika. Management wanakuongezea nyama, wanakuongezea vitu ambavyo wewe utaweza kufika sehemu nyingine, si ndio? Kwa hiyo naamini sana kwenye kichwa hichi, nimwambie meneja tunafanya hichi na hichi na hichi. Yeye atasema sawa, kwa hichi na sisi tuongeze hichi na hichi. Sio, unanielewa? Timu ambalo niko nayo inawezekana wamejikita sana kwenye movie, lakini movie na muziki si unajua kama vinashabiana. Vitu vichache sana ndo tunatofautiana. Kwa hiyo naamini sana kwenye hichi ambacho nafanya.
Muonekano huu ambao tunauona sasa hivi ndio mambo mapya ambayo tunaona kwenye
Muonekano ni kitu cha kuamua, si ndio? Mimi msanii.
Kwa mfano hairstyle.
Naweza nikaja nikabadilisha pia. Naweza nikaja labda nimenyoa panki, sometimes nimenyoa kipara. Kwa hiyo ni maamuzi tu. Yeah, style. Huwezi kuwa msanii umekaa kaa tu sehemu moja. Yeah.
Richard, mziki unahitaji teamwork kubwa sana, na kwa sasa hivi Billionaire Kid pamoja na Pilipili Mania, Richard ndo mwenye Instagram kubwa na Richard ndo mwenye power kubwa sana. Nadhani hii itakupa wakati mgumu sana wewe kuweza kurudi vizuri zaidi, kwa sababu wewe ndo mwenye power kubwa sana kwenye hichi ambacho unakifanya sasa hivi.
Kila mtu ana nguvu. Tusiongelee tu kuhusu mitandao. Huwezi kujua mtu ana connection gani kubwa. Kuna manager wakubwa ambao wana followers wadogo, lakini unaonaje connection yao? Mtu kama Sunday ambaye anamsimamia Wizkid anaweza kawa hata hajafika hata 500,000, sidhani, au milioni, lakini unaonaje? Kwa hiyo tusiongelee tu kuhusu huyu ana followers wangapi Instagram, tuongelee taaluma ya mtu kwenye kufanya hiyo kazi. Yeah.
Labda Rich, katika mini tape yako kuna ngoma ngapi na pengine zote umeshafanyia video ama hii ambayo umetuonyesha
Dakika ngapi?
Maswali mawili ya mwisho wazee wangu, tunaendelea na vitu vingine.
leo?
Mini tape ina ngoma 8. Kama nilivyosema ina ngoma 8, na pia mtu ambaye nimeweza kumshirikisha ni Brother Ewa kwenye mini tape. Yeah.
Na zote zimefanyiwa video ama?
Sasa kwenye hapo kwenye video hapo, wacha niwajibu swali la mwisho, wacha kidogo swali la mwisho. Hapo kwenye video inabidi zije kwa awamu.
Picha bana.
Inawezekana kweli zimefanywa zote, lakini siwezi kusema eti imekuwa hivi, lakini inabidi zipeane muda kidogo.
Okay, la mwisho, vitu gani unavizingatia kwenye management yako mpya sasa hivi na unaangalia nini ili kuendelea kufanya mziki mzuri na kufocus?
Kwanza inabidi management tusikilizane. Msanii anahitaji kitu gani? Si unanielewa? Connection pia muhimu sana kuangalia hilo ili uweze kufika mbali. Kama brother yangu mmoja alisema hawa jamaa wamejikita sana kwenye movie. Inawezekana pia mimi nikawa na connection kubwa, lakini labda invest ilikuwa ndogo maybe. Kwa hiyo unajaribu kuona unaweza ukatumia connection yangu, naweza nikawatumia wao kwenye baadhi ya sehemu na sehemu. Kikubwa kwanza ni connection, ni kitu kikubwa sana, kinaweza kukufikisha mbali. Tunatengeneza network ya watu ambao wanaweza wakatubeba. Inatosha.
Na mtazamaji wa Global TV, nimekutana na Meja Kunta hapa kwa Rich Mavoko. Ameshine kama jinsi ambavyo unamuona. Design kama mziki wa Singeli umeendelea kumlipa kwa namna moja ama nyingine. Bwana, uko vizuri?
Acha bwana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nani kakuvalisha?
Ah, bwana jina yake nishalisahau. Nimemsahau, hawezi amini.
Umemsahau mpaka aliyekuvalisha?
Ya, nimevaa kiukweli, nimevaa mimi mwenyewe tu, nimedesign kwa nikaagiza nguo nika hivyo.
Hivi ukiona wasanii siku hizi wanazindua album, extended playlist, sasa hivi tumeona mini tape kutoka kwa Rich Mavoko. Wewe ukiwa kama msanii wa Singeli, tunajua mziki wa Singeli uko tofauti kidogo na Bongo Flava na una melody zake. Kwa upande wako unajifunza nini na ni creativity gani ambayo unaiona kwa upande wako unatamani kuifanya ukiwa kama msanii wa Singeli?
Hicho kitu nilikifikiria muda mrefu sana, na pia yeye mwenyewe ambaye amefanya leo, mimi alishanishauri miezi mitatu nyuma huko. Alishaniambia na tuko kwenye mipango tufanye, nitoe albamu yangu, lakini ndo hivyo vitu bado haviko sawa. Kwa kesho kesho kutwa tuna tayari albamu nisharekodi, so muda wote kuanzia sasa hivi Kabisa.
Okay. Meja Kunta, watu wanakusifia ni msanii bora sana, unafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki wa Singeli. Pengine tutarajie nini kutoka kwako mara baada ya Wanga Wabaya imeenda mbali sana, eh?
Yeah. Kitu ambacho mtegemee kwangu ni kazi, kwa sababu siwezi kusema mtegemee nini. Mtegemee kazi, nitafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaponijalia, kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kufanya chochote kile Mungu akinijalia nitafanya. Mtegemee vitu vizuri, na pia nimejipanga kwa Mungu tu kudra zake. Yeah.
Vipi kwenye upande wa shows? Tumeona wasanii wakubwa mwisho wa mwaka wanafanya tours, wanaenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia tumeona hata wewe kwenye upande wa umealikwa na viongozi mbalimbali hususan kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Wewe unawaandalia nini mashabiki wako?
Ni kile kile ambacho amekizoea kila siku kabisa. Mashabiki wangu mimi watu ambao wanapenda kurelax, hawapendagi buguza, hawapendagi tabu tabu. Kwa hivyo ndo ninavyojipanga kila siku, nazidi kuwafanya wa relax, wa enjoy. Yaani kuna kile kitu ambacho mtu anaambia hebu kaa jiamini, enjoy. Kwa ukija kwamba relax, yani jiachie, kama uko na mpenzi wako, uko na nani, uko na relax. Toa zile kujishuku, hofu, sijui nini, vyote toa, weka mbali, relax, enjoy mziki, usupport ufike mbali. Basi.
Mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa sana kudate na mastaa wakubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hata kwenye swala la Bongo Movies na vitu kama hivyo. Lakini kwenye appearance kama hivi sikuoni hata na baby mama, kiasi kwamba mpaka mimi unanifanya niamini. Hivi wewe una mdate nani?
Mimi simdate mtu. Simdate mtu mimi.
Yule tunamjua sisi uko naye?
Yupi huyo?
Wolper.
Opa. Hapana.
Umeachana naye? Nikushukuru sana.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.